Za tahasusi kwa wale wanafunzi waliochaguliwa kwenda kidato cha tano. Tazama video hii mwanzo hadi mwisho, kwa sababu pengine umechaguliwa tahasusi ambao huielewi, baadaye unakuja kuwa nani. Katika video hii utakwenda kuonyesha tahasusi, masomo pamoja na kada tarajiwa au ajira ya baadaye. Tukianza na tahasusi, masomo, vigezo na kada yake. Tuanza na tahasusi ya sayansi ya jamii, kama masomo ni history, geography na Kiswahili. Hii ni HGK, ambapo hapa kada tarajiwa ni ualimu, archaeology, uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini, majengo na ardhi, ugavi, kutubi, utunzaji wa kumbukumbu, utawala, sheria, sayansi ya siasa, diplomasia na sociology. Lakini pia kuna history, geography na English language ambapo hii ni HGL. Uwe umefaulu masomo yote kwenye tahasusi. Kada tarajiwa pia ni ualimu, archaeology, ukalimani, sheria, uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini majengo na ardhi, ugavi, ukutubi, vitu kama hivyo. Na history, geography and French ni HGF. Na pia kuna history, Kiswahili na English language HKL. Kuna history, geography and economics HGE, lakini pia history, geography and Arabic HGAR. Kwa hiyo utaweza kuangalia kupitia PDF hii. Unachotakiwa kufanya ni kujoin katika group letu la WhatsApp, link nimekuwekea katika description ya video hii. Join katika group ili uweze kupata PDF hii na uweze kusoma hizi tahasusi pamoja na kada tarajiwa au baadaye unakuja kuwa nani, ili uweze kuelewa vizuri. Hiyo ni tahasusi za sayansi ya jamii. Tutakuja hapa kwenye tahasusi zingine za business studies, kwa mfano kama hii ya Economics, Business Studies and Accountants EBAAC. Hii pia ni ualimu, uchumi, biashara, uhasibu, ugavi, mipango, uandishi wa habari, uhusiano, public relation, rasilimali watu, uthamini majengo na ardhi, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, banking and finance na kadhalika. Na kila tahasusi lazima iwe na ualimu kwa sababu lazima kuwe na mwalimu kwa kila tahasusi. Lakini pia kuna business studies, accountants and computer science. Hapa huwa umefaulu masomo ya business studies, commerce, bookkeeping na computer science au information and computer studies. Hii ni ualimu, biashara, uchumi, tehama, uhasibu, uandishi wa habari, uhusiano, public relation, rasilimali watu, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, banking and finance na kadhalika. Okay. Tutaangalia pia tahasusi hizi za science. Hizi ni tahasusi za masomo ya sayansi, mfano kama physics, chemistry and mathematics PCM. Hii ni ualimu, uhandisi, ufamasia, urubani, uchumi, uhasibu, upimaji ardhi, usanifu majengo, ukadiriaji majenzi, ugavi, teknolojia ya maabara, mipango, uthamini majengo ya ardhi, takwimu na kadhalika. Pia kuna physics, chemistry and biology PCB. Hii ni ualimu, uhandisi, udaktari, uuguzi, ufamasia, teknolojia ya maabara, urubani, upimaji ardhi, usanifu majengo, ukadiriaji majenzi, ugavi, mipango, uthamini majengo na ardhi. Pia kuna physics, geography and mathematics PGM. Hii ualimu, uhandisi, urubani, jiolojia, unajimu, utabiri wa hali ya hewa, uchumi, takwimu, uhasibu, upimaji ardhi, usanifu majengo na kadhalika. Kwa hakikisha unafahamu hizi tahasusi kabla ya kwenda form 5, hakikisha umezipitia na umezielewa na unajua tahasusi yako uliyopangiwa ni ipi na unajua kada yake au baadaye unatarajia kuwa nani. Kama unaona uliochaguliwa uielewi na unatamani kwenda nyingine pia, dirisha la kubadilisha litakapofunguliwa unaweza kubadilisha. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.